What's up yo? It's been long time I say. Hatujakutana kwenye moja na mbili ambazo tunazifanya siku zote kwenye reaction mbalimbali ambazo huwa nazifanya hapa, ikiwemo muziki pamoja na michezo mbalimbali. Soka ndo linakamata mahala pake kweli kweli, lakini takribani kama wiki moja hivi niliamua kwenda zangu vacation and then just doing some stuff like this and that, that and this. Almost we done now. So today we are back again with some more reaction, na leo tunakwenda kuchambua highlight za game ambayo imefanyika pale nchini Zambia kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos, hii ikiwa ni katika michuano ya klabu bingwa na katika hatua ya kuwania kufuzu hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa. After then tutaenda kuangalia highlight za mechi kati ya Yanga dhidi ya El Merreikh ama El Merreikh dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga walikuwa wageni pale nchini Rwanda, lakini nasikia walikuwa na nyomi kweli kweli. Takribani la mashabiki 2,000 waliweza kusafiri na timu kuelekea pale nchini Rwanda, lakini Simba nao walisafiri na mashabiki kadhaa kuelekea pale Ndola, Zambia, na matokeo kama ambavyo mmejulishwa au kama ambavyo najua, lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, it was 2-2. So tunaenda kutazama kwa haraka haraka zile kosa kosa za pande zote mbili, lakini vile vile tunachambua kwenye moja na mbili yale ambayo tunaweza tukayachambua hapa ili tuweze kwenda sawa kwa kile ambacho tunakifanya hapa. Hii ni GOSACHUMA TV. What you wanna do is just like, comment, mostly ambacho unaweza kufanya na kikawa muhimu zaidi ni kusubscribe my channel ili tuweze kukua zaidi na kuwa kubwa zaidi na tupate nafasi ya kuweza kujuzana mengi zaidi ili mfikie kila mtu lile ambalo tunaweza kulifikia. Lakini next week, kuanzia wiki ijayo tutakuwa na reaction na baadhi ya Wamarekani, huku tukiwa tunafanya vitu mbalimbali. Tutaweza kutazama mziki wa kwetu Bongo, lakini vile vile tutatazama mziki wa Marekani moja baada ya nyingine. Nitakuwa natafuta maproducer, nitakuwa natafuta wasanii vile vile ambao wanapatikana katika state ya Alabama. So hii itakwenda uzuri zaidi tukiwa tunashirikiana katika hilo, lakini vile vile kutakuwa na contact za nyumbani zaidi, ambapo huko pia kutakuwa kuna matukio tofauti yanaendelea, na mimi pia nitakuwa na kujuza kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Gosa Chuma, GOSACHUMA TV ndio sehemu ambayo unaweza kunipata, lakini mimi mtaani pia wananiita President. Let's go react Simba Power Dynamos against Simba Sports Club. Tunaanza kuitazama kikosi kilichoanza kwa haraka haraka, wanaita first 11. Ayubu Lakred, huyu ni golikipa mpya kabisa Mwarabu, ambaye amechukua nafasi ya Ali Salim, ambaye Ali Salim naye alichukua nafasi ya ndugu yetu Aishi Manula ambaye kwa sasa ni majeruhi ya muda mrefu yanamfanya asiweze kucheza. Amekosa nusu msimu wa msimu uliopita ama takriban robo msimu hivi ya msimu uliopita, na msimu huu kuna hatihati ya kukosa nusu msimu mzima, lakini tunasikia amerejea katika kufanya mazoezi ya hapa na pale mepesi mepesi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ayub Lakred ameanzia golini, Shomari Kapombe kama kawaida, Mohamed Hussein Zimbwe ambaye sijui msaidizi wake ni nani kama Zimbwe akiumia, kwa sababu wengine wanasema Israel Mwenda. Israel Mwenda ni beki namba 2. Kumfosi namba 3 ni kama Yanga wanavyofanya kwa Kibwana Shomari, lakini mwisho wa siku wameweza kutafuta namba 3 mwenyewe mwingine ambaye ni Kibabage na wanalomarisa vile vile. Kwa hiyo ndugu yetu Kibwana Shomari pamoja na kuwa forced kucheza namba 3 wakati mwingine, ila amerejeshwa kwenye namba 2. Sasa sijajua Mohamed Hussein Machinga nafasi ya Mohamed Hussein Machinga anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala ama Zimbwe Junior kama watu wanavyomjua hivyo, Machinga yule wa Yanga. So hii nayo inanitia mashaka katika usajili wa Simba. Enoki Inonga amerejea baada ya kutoka majeruhi. Che Fondoh Malone yupo katikati kutoka Cameroon. Mzamiru Yasini kiungo punda wanamuita hivyo. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, Moses Phiri, General Kibu Dennis Kibu Denga, Didier Drogba, Sadio Kanouté mvunja kuni kwa ugoko wanamwita nani wale?
Wanamuita Mrusi, sijui nani wanamuita Putin. Okay, na Willy Somba Onana Somba Somba. Hawa ndio walioanza katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. So sitakuwa na pause nyingi sana za hapa na pale, tutakwenda kutazama highlight sehemu ambayo nitataka kuchambua, basi nitachambua pasi na shaka. Mimi nachotaka kwa sasa, let's get it on.
Hivyo ambavyo wamefanya hapa. Simba Day alipoteza mabao 2-0 na mchezo rasmi
Unaona kabisa uwanja ulikuwa mweupe kweli kweli, so nadhani hata mashabiki wenyewe wa Power Dynamo hawakuweza kuhudhuria kwa kiasi kikubwa, ama inawezekana uwanja ni mkubwa zaidi kuliko timu yenyewe. Timu yenyewe inawezekana haina mashabiki hivyo kama ilivyokuwa Simba na Yanga, so that's why unaona uwanja ni mweupe. Kwa hiyo wakati mwingine hata zile kelele za ambazo watu wachezaji huwa zinawahamasisha zaidi haziwezi kupatikana sana katika eneo kama hili.
umeanza. Amani ikufikie popote pale ulipo, karibu sana katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Wakishinda haya, umiliki kwa Abayelo, Andy Bobo Boyeli, Joshua Mutale Budo.
Kaiweka.
Pale wazee wenzangu watasema naam, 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 ni kweli kabisa.
Yeah. Tukiangalia hii hatari ya kwanza, tuchambue kwa haraka haraka hatari ya kwanza ambayo Simba wamekoswa hapa.
Pale wazee wenzangu wa Afrika wakishinda haya,
Tunaangalia kabisa hakuna beki kiongozi. Kama sikosei, huyu anaweza akawa ni Kanuti huyu hapa. Huyu ni Che Malone Fundoh. So ukiangalia kote hapa hapo, ukimwangalia Kanuti anarudi, alafu unamwangalia Muzamiru Yasin. So I don't know what's happening right here, lakini ni beki imekatika kabisa. Hii hapa beki imekatika,
umiliki kwa Abayelo,
umeona beki inakatika.
Andy
Saidio Kanuti anakuja ku take cover, lakini simuoni namba 4, simuoni namba 5 katika hii. Namuona Inonga kule, Che Malone Fundoh kapotea katika eneo hili, sijui hata alikuwa ameenda wapi.
Boboyeli,
Okay.
Joshua Mutale Budo.
Yep.
Pale wazee wenzangu watasema naam, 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 ni kweli kabisa.
So beki imekatika.
Haya, bado kwenye umiliki wa Abayelo, na imina cross ndani kule, lakini inagonga. Naweza kusema wako nyumbani, namba ni kubwa, wamesafiri kuifuata timu yao
Simba ya kweli. Mashabiki wengi naona na mashabiki wa ndani wa Yanga mle, so nadhani wengine ni hao hao wa Ndola na vitu kama hivyo, nao wameweza kujichanganya humo humo ndani. Sidhani kama Simba imesafiri na mashabiki wengi kiasi hiki, lakini yes, wamejitokeza kwa upande mmoja, lakini ukiangalia uwanja kwa jinsi ulivyokuwa, kuna sehemu ziko wazi sana.
wakiwa wanajiamini kwamba mali iko pembeni huku. Soko weka mpira katika njia tena, Frederick Mulambia cross ndani kule katika eneo la hatari, Mutale
Wanashindwa tu. Kipindi cha kwanza walikuwa wanashindwa kufunga hawa jamaa. Angalia kosa nyingine ya mabeki, wanaangalia wanakaba kwa macho.
Frederick Mulambia cross ndani kule katika eneo la hatari, Mutale Budo anakataa golikipa Leandre Onana. Esomba bado kwenye umiliki Chama, Kibu Dennis Prosper kwa Chama tena, Chama kwa Kibu Dennis Prosper, Shomari Kapombe, Kapombe Shomari, Kapombe Shomari, mpira wake.
Asante Shomi. Shomari
Zile fainali za 34 za AFCON zinazotarajiwa kufanyika Ivory Coast, katika njia Andy Bobo Boyeli.
mama. Naona tena hapa beki inavyokatika.
34 za
Kapombe upo ndani. Che Malone ndo anafukuza huyu, anataka offside na ugenini mambo kama haya. Kibendera yuko nyuma kachelewa. Kibendera amechelewa movie. Kwa hiyo hata wakati mwingine kwenye maeneo ambayo hayana VAR, Kibendera huyu hawezi kuona kwamba mchezaji wa Power Dynamo amezidi kwa sababu yuko nyuma ya tukio.
AFCON zinazotarajiwa kufanyika Ivory Coast, katika njia Andy Bobo Boyeli,
Did you know that Google is the first place shoppers look for new products?
Oh.
ni offside. Andy Bobo Boyeli.
Na, okay, aliiona
Haya,
offside yote, kumradhi.
Leandre Esomba Onana nakataa. Chama Cletus Chama akapitisha tena kwa Kapombe, imejazwa ndani kule, Leandre Essomba Onana.
Onana.
Safari inaendelea katikati ya uwanja hapa na Francis Zulu. Owen Tembo amefanikiwa. Owen Tembo kiungo wa mpira huyo anaondoka na boli ile. Owen sideway pass, Joshua Budo Mutale. Mutale Joshua anaingia.
Kapombe alikuwa anakatika sana huku pembeni, anakatika kwelikweli. Shomari Kapombe huyu Mutale kama hii ukiangalia ni kama ya pili hivi. Anamtambuka Shomari Kapombe, anaenda anapiga kikross, na hii nadhani ndio goli lenyewe. Hii nadhani ndio goli lenyewe. Kwa hiyo unaona, show me the way Shomari Kapombe, hata spidi sio ile, spidi imekata Shomari.
Oh, kiungo wa mpira huyo anaondoka na boli ile.
Umeona anakaba kwa macho,
Owen sideway pass, Joshua Budo Mutale.
anapigwa baskeli, anakubali, hakuna mtu anayekwenda kukava.
Mutale Joshua anaingia eneo la hatari. Mutale Joshua Budo Mutale! Rangi ya njano ndio inatawala zaidi kwa sasa hapa Ndola. Joshua Mutale almaarufu Budo anawaambia this is Aba Yellow. Levy Mwanawasa ni ya njano. Joshua Mutale almaarufu Budo,
Kapombe yani kapigwa chenga, kageuka mwili mzima, yani kakubali. Alafu Kanuti kachelewa kwenda ku cover space. Na huu mpira kama umetoka hivi, yani nikiona kama umetoka hivi.
miongoni mwa nyota wasumbufu mno wakitengeneza ile Mutale almaarufu Budo, miongoni mwa nyota wasumbufu mno wakitengeneza ile dabi ya El Copala.
Alafu mpira nani kajifunga. Inonga kajifunga. Yep. Inonga umemgonga nyuma kisigino.
Copala ni hili jimbo ambao anatokea miamba hii, na hili ndo bao. Kapombe anabadilisha mpira katika njia, Moses Phiri anaweka ndani kule, lakini unababatiza na kwenda nje. Makwaza Linos pembeni kwa Joshua Mutale.
Mutale alikuwa anawasumbua sana.
Joshua kwa Makwaza Linos, inabadilishwa tena kwa Joshua.
Yaani hapana, Kapombe anahitaji msaada. Ile eneo la Kapombe, alafu ukitazama, I don't know, tumesimamisha hapa tuchambue kidogo kwa ukaribu, tuchambue kidogo. Unamuona Kibu Denis kaja kukaba, unamuona Inonga kaenda kukaba, unamuona Kapombe mwenyewe na Mzamiru walikuja watu wanne, alafu anaenda kumwacha mchezaji mmoja hapa. Kama huyu anakaba zone ambayo haina mtu yoyote hapa, mtu anaenda kufunga. Kama huu mpira ungepita vizuri, hili ni goli, hili ni goli. Beki hapa imekatika, Shomari Kapombe wamemzidia kweli kweli na wanakuja kumsaada. Unaona Mutale anaitoa, Mzamiru kaja kusaidia. Mzamiru kaja kusaidia, alafu Kibudenga yuko mbali, unamuona kabisa Kibudenga yuko mbali. Lakini Kibudenga ametoka huku mbali. Shomari Kapombe anafukuzana na huyu mtu, lakini still Kibudenga ndo amekuja kukaba.
Joshua
Shomari anakubali kupitwa hapa.
kwa
Anakubali kupitwa Shomari. Mzamiru amemwacha huyu Mutale anapita.
Makwaza Linos,
Mzamiru kashindwa kumfukuza, Shomari kageuka kwa uzito. Ndio Kibudenga anaenda kukaba yeye huko.
inapitishwa tena kwa Joshua Mutale. Budo Mutale anaijaza ile, lakini inapitishwa tena kwa Joshua Mutale.
So hapa Mutale tu kashindwa kuipiga mbele, kaipitisha nyuma, ilikuwa goli.
Budo Mutale anaijaza ile, lakini inakataliwa na Mohamed Hussein, bado ameupoka mpira.
Haya, Mohamed Hussein katoa boko mama.
Aba Yellow anajazwa tena ndani, unaondoshwa na Che Malone Fondoh.
Du.
Owen Tembo
Yaani anakubali kirahisi sana Kapombe.
ilipitishwa na Makwaza Linos. Joshua Mutale alipita katika nusu nafasi ile. Mzamiru Leandre Essomba Onana jaribu kupita Kibu Denis. Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika pale kwenye D, lakini mwamuzi anampa advantage baada ya kufanyiwa madhambi.
Yeah.
Kadi ya njano. 1 2 3. Chama Clatous, mpira umebabatiza. Alijitahidi kuruka juu lakini bila mafanikio. Ni half time. Kibu Dennis anakata kwa ndani. Kibu Dennis anaiacha mali moja kwa Chama. Chama Clatous anapita Mohamed Hussein tena na boli. Mohamed Hussein anamimina cross ya chini chini katika nafasi. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis ameupaza mpira ule umekwenda nje.
Kibu.
Andy Boyeli, Bobwa Boyeli anaujaza ndani huku ukuta wa Jericho umekaa imara.
Haya, hatari katika lango la Simba. Ayub Lakred unaondoshwa mbali mpira na Che Malone Fondoh. Sideway pass tena pembeni kwa Chama.
Hapa ilikuwaje?
Haya, hatari katika lango la Simba. Ayub. Haya,
Kujiamini sana kwa Che Malone Fondoh. Siku zote naweza kusema Che Malone Fondoh anaweza akasababisha hatari kubwa sana kwa Simba ama hasara kwa Simba kutokana na over confidence. Yani Che Malone ana over confidence katika uchezaji wake. Nadhani hili ndio shida.
wa Boye
Ukiangalia hapa mpira ulikuwa rahisi tu, kaenda kumbabatiza kipa bila sababu ya msingi.
ya chini chini katika nafasi Kibu Dennis. Prosper Kibu Dennis ameupaza mpira ule umekwenda nje.
Hebu tuangalie hii.
Andy Boyeli, Bob wa Boyeli anaujaza ndani huku ukuta wa Jeriko umekaa imara.
Imechukuliwa vizuri, kazuia, kaiweka kifuani. Ianzishe taratibu, yani kauweka kichwani kwa mtu.
Haya, hatari katika lango la Simba. Ayub Lakred unaondoshwa mbali mpira na Che Malone Fondoh.
Sema kaenda kurekebisha mwenyewe.
Sideway pass tena pembeni kwa Chama Clatous. Chama ndani ya eneo la hatari, Chama Clatous anaujaza kule, lakini anakataliwa na Aaron Katebe. Anapeleka tena mali ile kwa Jean Baleke. Baleke Jean anapita katikati yao akenda zake.
Asante Baleke.
Jean Baleke, Baleke Jean na boli bado.
Alitaka kufeli.
Baleke ndani ya eneo la hatari, Jean Baleke akiwa anatumia nguvu pale kuulinda mpira ule.
Asante mzee.
Mzamiru Yasin ya pili ya tatu ndani ya kamba. Chama Clatous anawarudisha
Yeah, mwisho wa siku goli limetoka na rebound tu, sio move ambazo zimetoka. Kwa hiyo ni kutokata tamaa kwa Chama ndo kumemfanya afunge ile goli.
tena wekundu
Tayari ilikuwa Baleke ameshaishiwa pozi na vitu kama hivyo.
wa Msimbazi, anawaambia red is color, rangi nyekundu ndio ina maana zaidi hapa na sio njano, na njano na allergy nayo. Chama Clatous, Levy Mwanawasa Ndola. Jean Baleke alianza yeye akitaka kucave ikashindikana, bonge la striker akauseti vizuri, nani anakuja kuomba msaada? Ni Mzamiru Yasin, akapiga ya kwanza, Lawrence Mulenga ikashindikana, na Chama Clatous anawaambia kwamba mimi ndio mwamba. Ngoma wa kwanza, wa pili ni Frederick Mulambia. Frederick Mulambia na iacha mali ile kwa Bob wa Boyeli. Mulambia amepeleka tena pembeni, Joshua Mutale Budo anakataliwa na Wall of Jericho.
Hapo amekata. Safi sana.
Baleke Jean anaacha mali ile upande wa pili, Saido Ntibazonkiza mpaka upande wa pili kwa Chama Clatous. Chama unakwenda nje, anataka kufanya kitu.
Simba kipindi cha pili walichangamka sana. Kipindi cha pili Simba wametafuta magoli kweli kweli, wamedhamiria, unaona kabisa they need something, they need to do something on it. So wamecheza, highlights zinaonyesha.
Tazama, aliudhibiti mpira vema, alafu akataka kuicave kule pembeni.
Safi sana, sema ndo mahesabu yamekuwa magumu.
Chama ndo anashuka sasa ile kama fullback ya kushoto kwenye build up hii setup, akiwa anatoka nyuma. Haya, mali imewekwa katika nafasi Jean Baleke.
Safi sana.
Baleke Jean katika line. Baleke Jean off akiwa anatoka nyuma.
Baleke
Haya, alafu akataka kuicave kule pembeni.
Babu Saidi kaipiga kwelikweli.
Chama ndo anashuka sasa ile kama fullback ya kushoto kwenye build up hii setup, akiwa anatoka nyuma.
Kwa hiyo Chama anatoka chini huko. Unaona hauna Mohamed Hussein, hauna saba. Inabidi uforce vitu. Hii mambo imekuwa timu imekuwa hajui kikosi chake, sijui kocha.
Haya, mali imewekwa katika nafasi.
Okay, tuenzetu.
Chama ndo anashuka sasa ile kama fullback ya kushoto kwenye build up hii setup, akiwa anatoka nyuma.
Asante Ngoma kaipiga vizuri.
Haya, mali imewekwa katika nafasi Jean Baleke. Baleke Jean katika line. Baleke Jean off target.
Whether you want to increase sales, generate leads, or build brand awareness, Google Ads.
Baleke, what's happening?
Jean Baleke alikokota ya kwanza, akapiga ya pili ikashindikana.
Unakokota ya nini?
Joshua Mutale Budo Joshua anapitisha mpira katika nafasi nzuri, anaondosha Fabrice Luamba Ngoma.
Asante bro. Haya, mtu kaipiga kichwa.
Cheza mpira, pasi ya kurudisha.
Baleke. Hivi ukiambiwa hapa Baleke amekosa goli, can you believe it? Baby, hata wewe nikija kukuambia wewe hujui mpira, nikija kukuonyesha hapa nikwambia huyu kakosa goli utakataa. Hujui mpira, ila nikwambia huyu ndo anatakiwa kwenda kufunga, alafu hapa ndo kakosa goli, Unaweza ukaenda ukamkamata ukampiga vibao kama 700 hivi.
Ile katika
Kakokota ya kwanza, kakokota ya pili, kakokota ya tatu, anajiuliza tu hivi mimi nakupaje goli hapa hata kama ni goli.
nafasi Jean Baleke, Baleke Jean Baleke anatoa, ametoa, mwamuzi anasemaje?
Hii Wenzetu
Kabumbu iendelee.
Hiyo twenzetu hiyo.
Baleke Jean ametoa, mwamuzi anasemaje?
Hebu tuangalie vizuri.
Rudisha ile katika nafasi Jean Baleke, Baleke alikokota ya kwanza akapiga ya pili ikashindikana.
Baleke mswaga.
Joshua Mutale Budo Joshua anapitisha mpira katika nafasi nzuri, anaondosha Fabrice Luamba Ngoma. Cheza mpira, pasi ya kurudisha ile katika nafasi Jean Baleke, Baleke Jean Baleke anatoa, ametoa, mwamuzi anasemaje?
Kaipa ngazi, kampa adui.
Kabumbu iendelee.
Ngoma iendelee.
Baleke Jean, miongoni mwa matukio ambayo ayakumbuka zaidi ni pamoja na hili, ilikuwa kwenye mazingira rafiki yeye kuandika bao mara ya kwanza akishindikana mara ya pili.
Nini?
Haya, Chama, Chama Clatous, Chama Clatous, Chama anapitisha ndani, Baleke Jean mara ya tatu, Jean
Yaani hii Chama elewi, yani Baleke anakosaje goli zote tatu?
Chama, Chama Clatous, Chama Clatous, Chama
Chama kaichukua, kaiweka V. Unakosaje? Yeye ndo Chama kafunga kama hii. Cheki, angalia Chama anavyolalamika.
anapitisha ndani, Baleke Jean
Ametamani ampige vibao. Kamtukana hapo.
mara ya tatu, Jean Baleke pengine bahati
Hapa Chama katukana Kiswahili hapa.
na mara ya pili. Haya, Chama, Chama Clatous, Chama Clatous, Chama anapitisha ndani, Baleke Jean
Angalia Chama anatukana Kiswahili hapa. Fala huyu.
mara ya tatu, Jean Baleke pengine bahati si yake mpaka wakati huu, katika nafasi nyingi ambazo ametengezewa.
Hakuna cha bahati hapa, alikuwa hayuko makini leo.
Chama Clatous alimpa pasi ya upendo, control, mpira umeenda mbali kwenye umiliki wa Aba Yellow,
Haya, imerudi kwao moja.
naicheza ile, najausha mpira mrefu unajaa kambani,
Imo. Watu wanataka kuniambia nini kuhusu kipa, kuhusu hili goli? Yaani watu wanataka kuniambia nini?
najausha mpira mrefu, pasi ya upendo, control, mpira umeenda mbali kwenye umiliki wa Aba Yellow,
Wanasema kwamba mpira umedunda ama ni nini? Hebu tuangalie huu mpira unapigwa. Huko anakopiga huyu mchezaji ni Gongo la Mboto. Alafu anapiga Bunju. Sijui kama mnaona ni katikati ya kiwanja, mbali kabisa, yani karibu ya nusu ya uwanja. Si ndio? Mzamiru anakaba, Ngoma anakaba kwa macho, very slow. Si ndivyo? Imefanya Mzamiru arudi chini namba 6, Ngoma aende mbele namba 8 katika ukabaji. Kapombe anaogopa through pass. Fundo Malone yuko katikati. Hapa kuna gepu. Ilikuwa inaweza hata kupitisha hapa katikati mambo yakawa magumu, lakini jamaa akasema ngoja nipige huku huku.
naicheza
Mpira umepita wenyewe.
ile,
Huu mpira kipa alikuwa anaokota. Sema unaona kivuli tu kwenye hili, utaona kivuli, lakini huu kipa mpira anauokota. Mungu wangu. Nini tena hiki kimetokea? Yaani mimi sielewi, hujui hata kusema makosa kidogo.
najausha mpira mrefu unajaa kambani,
Bo. Yaani imekuwaje?
umejaa kambani mpira wa Cleophas Mulombwa. Na wao nawaambia kwamba sisi sio milima na kisasi ni haki. Katika rangi ya njano Ayubu Lakred ilimshinda ile na mpira ukajaa kambani, alinyosha na guu lake la kushoto Cleophas Mulambwa.
Nini? Huu mpira umepita kwa pani, ngoja.
Fabrice Luamba Ngoma bani
Huu mpira umepita kwa pani ama umepita kwenye miguu? Bado najiuliza huu mpira umepita kwa pani au umepita kwenye miguu?
cheza ile, najausha mpira mrefu unajaa kambani, umejaa kambani mpira wa Cleophas Mulombwa.
I don't know.
Na wao nawaambia kwamba sisi sio milima na kisasi ni haki. Katika rangi ya njano Ayubu Lakred ilimshinda ile na mpira ukajaa kambani, alinyosha na guu lake la kushoto Cleophas Mulambwa.
Fabrice Luamba Ngoma.
Asante Ngoma.
Umekatwa mpira ule katika nafasi. Saido Ntibazonkiza Saido.
Bonge moja ya pasi.
Ilikuwa miongoni mwa nafasi bora ambazo zimetengenezwa kwenda kuongeza nguvu katika safu ya kiungo cha ushambuliaji.
Baleke alikuwa kashakata moto.
Tunaweza kusema Dodoma. Ayubu Lakred
Aelewi alisalimu yule.
kiwa anaangalia kinachoendelea na nani anaitaka. Owen Tembo. Haya, amerejeshwa mali nyuma ile katika nafasi.
Haya. Oh, kadi ya njano.
Mwamuzi anasemaje? Ni foul imefanywa, amefanyiwa Jean Baleke.
Kadi ya njano.
Mwamuzi akiwa ameshikilia kadi nyekundu na moja kwa moja
Ule umeme ule.
anaonyeshwa Dominic Chanda. Mtihani unakuwa mgumu
Da. Kumbe jamaa alikuwa nusu.
maradufu. Meacha mali ile moja kwa Luis Jose Miquissone.
Mimi sikuijua.
Miquissone umekwenda nje ya lango. Salulani Phiri, Louis Miquissone.
Dakika 92 huko.
Miquissone haya, jaribu kuzunguka tena Chama.
Chama kaichukua kamgeuza mtu kalala kaiweka. Hii haina ujanja hii.
Usije ukawakatia tamaa Simba linapokuja neno la michuano ya kimataifa, usije ukakatia tamaa neno Simba. Huyu ndio Clatous Chota Chama.
Bonge moja ya goli.
Simlisema tukija Ndola mtatufunga.
Bonge moja ya goli.
Ni kiungo mwenye viwango sana. Ndola is red and white. Mohamed Dewji za mchezo huu, ikimaanisha kwamba mabao ni
Okay, ngoma imemalizika, mabao ni 2-2. Mechi ijayo nadhani itakuwa mwezi wa 10 tarehe mosi katika dimba la Chamanzi. Nadhani Benjamin Mkapa sidhani kama utakuwa uko tayari kwa ajili ya mashindano kwa sababu sasa hivi unafanyiwa marekebisho, karabati na vitu kama hivyo. So nadhani wataenda kukipiga Chamanzi ambapo Yanga kwa sasa ndio uwanja wao wa nyumbani na wanaendelea kukipiga pale pasi na shaka yoyote. Simba wako mguu mmoja ndani, lakini ni mguu wa mashaka mashaka ndani, tofauti na Yanga ambayo utakuja kufanya reaction yake hapo. Kwa hiyo Simba wako mguu mmoja ndani, lakini ni mguu mmoja ndani wa mashaka mashaka. Lakini Ayubu Lakred, goalkeeper wa Simba. Hizi timu zina makosa ya kibinadamu ukipata ushindi. Kwa hizi timu zina makosa ya kibinadamu ushindi ukipatikana. Makosa ya kibinadamu umepotea. Elewi. Comment, like, subscribe, share. Follow me on my Instagram. Goza Chuma Moja. I'm out.